Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Richard Martin ni mmoja wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, tunamfahamu wengi kama Rich Mavoko. Ni mmoja wa wasanii ambaye amefanya vizuri sana kuanzia the time ambayo ametoka mpaka saizi. Kama utakumbuka vizuri, ngoma kama Roho Yangu, Marry Me na nyingine kibao ambazo zimewahi kufanya vizuri na kumtambulisha vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava mpaka mwaka 2015 ambapo alipata nafasi ya kwenda kusign chini ya lebo ya King Kaka kutoka pale Kenya ambayo inafahamika kama Kaka Empire. Lakini mwaka 2015 mwishoni hivi kuelekea 2016 mkataba wake ulimalizika pale Kenya na kumalizana na King Kaka, na hakuweza kurenew mkataba mpya. Badala yake aliamua kumove na kuendelea na mbishe zake mpaka pale ambapo alikutana na Diamond Platnumz na kuamua kusign chini ya lebo ya WCB Wasafi kama msanii wa tatu. Hii ni baada tu ya Rayvanny pamoja na Harmonize. So yeye akawa ni msanii wa tatu kuweza kusign kwenye lebo hiyo hapo ya WCB Wasafi. Sasa msanii wa muziki Bongo Flava kutokea WCB Wasafi Rayvanny amefunguka kuhusu taarifa ambazo sasa hivi zimezagaa kwamba Richard Mavoko amejitoa WCB Wasafi. Mwimbaji huyo amesema ingawa yeye si msemaji rasmi wa swala hilo, ila Richard Mavoko bado yupo nao WCB na wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara. Taarifa za Richard Mavoko kutokuwepo WCB zilianza kuchipuka Juni 19, 2018 baada ya mwimbaji huyo kutoonekana katika mkutano na waandishi wa habari ambapo Diamond alizungumza na wasanii wote wa WCB pia walikuwepo. Hata hivyo, Babu Tale alieleza kuwa siku hiyo Richard Mavoko alikuwa akishoot video ya wimbo wake na alisema, ujue sisi tumechekiwa kwenye grupu leo kuna tukio hili na hili, so ukiona huyo kakosa ni masuala ya uongozi sana, labda angekuwepo Diamond au Babu Tale angeweza kuongea sana, lakini Mavoko yupo Wasafi kila siku. Hicho ndo ambacho amesema ndugu yetu kuitwa Rayvanny. Lakini pia amesema kwamba anakuja anajiunga kwenye vitu, lakini yeye kutokuja siku ile sijui kwa sababu kama kuna vitu vinavyoendelea ni yeye na uongozi. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu Mavoko ni mwanangu, tunaongea, tunachati, tunarekodi ngoma zetu. Hivyo ndivyo ambavyo Rayvanny amesema kwenye moja ya interview ambazo amefanya na kituo cha television cha hapa nyumbani Tanzania. So kwa upande wako unafikiri kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mavoko pamoja na WCB Wasafi? Mara kuna vitu vingi sana tumekuwa hatumuoni Mavoko akiwa front, kama ambavyo anakuwepo Harmonize, kama ambavyo anakuwepo Lava Lava, lakini kama ambavyo anakuwepo pia Rayvanny. Kwa upande wako una maoni gani? Tupia hapo chini comment yako alafu tutaisoma.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.